Overwhelmed with sorrow to the point of death. He said to them, "Stay here and keep watch." Sister yangu tusomee na Kiswahili. Apewe microphone kama iko microphone.
Kisha wakaja mpaka bustani iitwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, "Ketini hapa muda niombapo." Akamtwaa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia, "Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe."
My soul is overwhelmed with sorrow to the point of death. Soma 34.
Mstari wa 34 akawaambia, "Roho yangu ina huzuni nyingi
Ina huzuni mingi roho yangu
kiasi cha kufa.
Kiasi cha kufa.
Kaeni hapa mkeshe."
Kaeni hapa mkeshe. Tusonge kitabu cha Luke 6. Luka 6. Mstari wa 12 tusomee tafadhali.
Luka mlango wa 6 mstari wa 12. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha siku kucha katika kuomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akawachagua 12 miongoni mwao ambao waliwaita mitume, Simon aliyemuita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohana, na Filipo na Bartholomayo. Mstari wa 15, na Mathayo na Tomaso na Yakobo wa Alfayo na Simon aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskariote ndiye aliyekuwa msaliti.
Okay, fikisha hapo. Tusonge Mathayo. Matthew, twende Matthew 26 verses 36. Matthew 26 verses 36. Tusonga mbele kidogo.
Mathayo mstari wa 20 na mlango wa 26 mstari wa 36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, "Ketini hapa hata niende kule nikaombe." 37 Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu
Tuendelee.
Ndipo akawaambia, "Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami." Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, Akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. 40. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho hii radhi, lakini mwilini dhaifu.
Yes, fikisha hupo. Rise, let us go. Here comes my betrayer. Hiyo ni wakati ule Yesu alikuwa anaomba. Yesu tunajua ya kwamba alikuwa mwana wa Mungu. Na mwana wa Mungu alikuwa anasononeka sana. Alikuwa anaingia kilindini ya maombi sana. Na ndiyo maana pahali tumesoma vitabu vitatu tofauti. Wakati Yesu alikuwa pande huko milimani kwa mlima wa Gethsemane, alienda na Petro na Yohana, wakaenda, akawaambia, nyinyi kaeni hapa, mimi nisonge mbele kiasi nikaombe, lakini nyinyi mkiwa hapa, hata nyinyi mukeshe. Na Yesu akaenda akasononika sana, akaomba sana. Sisi ni nani ambaye hatuwezi kuomba hata lisali moja? Kwani sisi ni kama Petro, ni kama Yohana na huyo mwingine ambaye waliachwa huku wakalala. Kwani sisi ni kama hawa? Si ni tuwe kama Yesu ambaye alienda akaomba msiku mzima. Ni mambo gani unastahili kuomba? Ni mambo gani unastahili kupeleka mbele za Bwana? Ndiye maana unaomba dakika 2, dakika 3, 30, unasikia umechoka. Si mambo ni mengi sana ambaye unastahili kuomba. Mambo ni mengi sana. Ukishaenda kutoka kitabu cha Genesis, kama vile nasikia neno likiniambia Genesis, nataka tuingie kwa maombi. Hiyo sio ilikuwa maombi, ilikuwa neno la leo. Genesis 3 inasema, the woman said to the serpent, you may eat the fruit from the tree in the garden, but God, let me come again, number 2, or let's start number 1. Now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made. He said to the woman, did God really say you must not eat from any tree in the garden? The woman said to the serpent, we may eat fruit from the tree in the garden, but God did say, you must not eat fruit from the tree that is in the middle of the garden, and you must not touch it, or you will die. Ni mambo mengi sana ambaye yanazurura huku. Hata Biblia inasema shetani ni kama simba, anazunguka akitafuta kitu ya kukula. Na mpendo wa msikilizaji, wakati huu wa asubuhi, ningetaka kukuhimiza na nikueleze, hii maombi unaona tukiomba asubuhi ni maombi ambayo inastahili kuwa imeingia sana. Hushidangi na watoto wako, hushidangi na bwana yako, hushidangi na mama na bibi yako. Hawa wote hushidangi na wao, wako kivyao na hawa wengine wako kivyao, na wewe uko kivyako. Hujui ni mambo gani ambaye wamekutana na yao. Na wakati umeingia katika madhabahu ya Bwana, ni mambo mengi sana unastahili kukumbusha Bwana, ukamkumbusha Bwana. Ni kwa sababu hujui kama bwana yako ameshikwa na adui, Bibi yako ameshikwa na waadui, watoto wako wamekuwa watukutu, wamekuwa hawakusikii tena. Na ukiingia kwa maombi asubuhi, na ndiyo maana ninataka tugeuze kidogo. Wakati tunaingia kwa morning service, ile maombi ya asubuhi ya kuabudu, hata nyimbo zile tunaabudu, abudu kwa roho ndani ya moyo, uabudu kabisa. Ni kwa sababu iko pahali unatigiza. Maombi ni very powerful. Mimi huwa naombaka kila asubuhi, lakini wakati wa kuabudu asubuhi ya kanisa, mimi nasikianga ninaingia pahali ingine, ninapenya zaidi. Na tusione tu kama ni kama punishment. Hiyo si punishment, it is for your own good. Ate Mungu ameteka sehemu fulani, uwe ukiomba na uwe ukipenya na uwe unaingia kwa Mungu Baba. That is very powerful. Tuwe tunaomba na tuwe tunakuja asubuhi na mapema, na tusione ya kwamba mimi nitaregeza kidogo nikute maombi yameenda, yani maombi imeisha. La hasha, bali ningeomba Mungu akupatie neema, uwe unakuja mapema zaidi, uwe ukiingia ndani ya maombi. Hii maombi mimi imenisaidia sana, imenisaidia sana, ni kwa sababu ninasikia ya kwamba ile ambaye ningetaka kuomba hata hayaishi. Ninaombea kanisa, ninaombea familia yangu, ninaombea nchi yangu, ni kwa sababu iko hatarini, na siku hizi za mwisho ni siku ziko na hatari sana. Unajua shetani ananyemelea kama vile tumeona katika kitabu cha Mwanzo au Genesis. Wakati Adamu na Hawa walikuwa wamewekwa kwenye bustani la Eden, shetani alinyemelea, akanyemelea Eva, akamwambia, unajua kunaenda hivi, unajua mliambiwa hivi, unajua. Kama Adamu angelijua, angekuwa akiombea huyo bibi yake sana, angekuwa akiombea Eva sana, asije akaanguka kwenye shida, asije akaanguka kwenye majaribio ya mwovu shetani. Na kwa sababu ya hiyo makosa ile Eva alifanya, ndiye ilifanya hata siku ya leo tuwe tukiteseka saa hii. Funika watoto wako na damu ya Yesu. Funika bwana yako na damu ya Yesu. Marafiki zako, hata hii nchi unastahili kuiombea sana. We don't know where we are going. Saa hii unaona peace. You don't know tomorrow whether there will be peace. Na wewe ndiye unastahili kusimamisha yale maafa yote, ile damu yote inamwagika hii nchini. We don't know where we are going, but the Spirit can see. Ukisikia himizo ya Bwana kukuambia uombee nchi, unaiombea. Unaona masikio yote imetoka kutoka kwa kanisa, imetoka kutoka kwa neno la Bwana, imeingia kwa siasa. Ukifungulia TV hivi, hutaki kusikia pahali ambalo neno linanenwa sana, lakini unataka kusikia vile nchi imekaa, vile nchi imekuwa, si ndio kunaendelea? So attention yetu imechukuliwa kutoka kwa maombi, imeingizwa kwa siasa. We don't know what will happen tomorrow. There are so many things we need to pray. Yesu alienda, Biblia inasema akasweat na jasho ikawa kama matone ya damu. Na ninafurahia sana ni kwa sababu wengine wetu tumefunza watoto wetu mzuri sana. Wakisikia ni wakati wa maombi, naona watoto wote wanaanguka kifudifudi kwa maombi. Nasema shukurani kufundisha watoto wenu habari ya kuomba.
Lazima tuombe. Kwani si Yesu aliomba? Na aliomba sana, na akaacha wanafunzi wake, akawaambia nyinyi kaeni hapa na mimi nisonge mbele nikaombe, na akasonga mbele. Wewe utakuwa kama Yesu, utasonga pamoja na Yesu au utabaki nyuma? Utaanza kulalama ati masaa ya maombi ni mengi sana, masaa ya asubuhi inatubore, masaa ya asubuhi haitufurahishi, tunataka tu tuingie kwa sifa. Lakini wakati wa kulilia Bwana, hutaki kulilia Bwana, unachunguza wale wengine vile wanaomba. Si ni hata wewe uingie kwa maombi, uingie kilindini kwa maombi. Na sijui kama iko nafasi itatengwa siku moja, wale ambao wanaomba Mungu kwa ukweli na haki, tukuje tulilie Bwana bila jambo lingine lolote, hata kama sio wakati wa service, tutenge wakati wa kukuja kuomba. Ni kwa sababu wakati mwingine tukikuja kanisa ni kama tunafanywa restriction kwa masaa au kwa mambo ingine, lakini tukikuja kwa maombi, wewe unaomba hata kama ni sari moja, sari mbili, sari tatu, sari nne, masaa haya yote uombe bila kukoma. Najua ya kwamba Mungu atatutendea mema. Maombi ni mzuri, na ukiingia ndani ya maombi, maombi hayataisha. Na mkubaliane na mimi, wale ambaye wanapenya hiyo roof, wanapenya zaidi, hawachoki. Hata kama wanapiga magoti hawasikii kuchoka, ni kwa sababu wanalilia Bwana yao na Bwana yao anasikia. Unasikia tu maombi, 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 kila wakati ni maombi. Unasikia mzuri sana na unasikia raha sana. That is the difference between we and the others. Pengine wengine wanachoka, ndio maana unaona hii viti ni empty, zingine ni empty. Pengine wanachoka, wanaenda wanaona tukienda huko ni maombi tu, ni maombi tu, ni maombi tu. Unajuaje kesho hiyo maombi kama itakusaidia aje? How do you know whether there is a chronic disease which is attacking you? Pengine kuko na mzigo ya magonjwa inakunyemelea, inakunyemelea. Wewe si special kushinda wale wengine. Tunasikia kuko na kansa, wengi wako na kansa, na wewe huwezi chukua hata muda wa dakika 5 tu ueleze Bwana, mimi nisafishe, niokoe, nitenganishe na haya magonjwa yanaua watu. Lakini tukisikia tuko na nguvu, tunaona kama hivyo ndivyo tutaishi milele daima. Kuko na mambo mengi sana, shetani ananyemelea watu wetu, ananyemelea watoto yetu, ananyemelea maboma yetu. Wewe hujui. But what you can do, it is protect yourself from all those things with the prayer. Just prayer. Huko kwetu kuko na mtu ambaye amesoma sana na ni mwalimu, na si bali ni huko kwetu, huko Riverside. Amesoma sana, watoto wako wako ma secondary school na ni deputy wa high school, ni principal. Nisikia kisa yake nikasema Mungu atusaidie. Walikuwa wameishi na wamekaa sana mzuri sana na familia yao. Alikuwa hata amejenga nyumba ya mawe, ako na gari, alikuwa anaenda kazi shule. Wakati alikuwa anafanya hivyo, sijui brother ya bibi yake akagonjeka. Huyu bibi yake akafikiria, alikuwa mrefu, si kugonjeka, alikuwa mrefu kiasi, sijui hakuwa anajijua, na mwishowe akafa. Bibi yake akasema hivi, mimi nitaenda kwa wale Ambao wanajua kutafakari maneno, false prophets. Akaenda kwa wao, hawa false prophets wakakuja kwao nyumbani. Sasa wakaanza kuomba, sasa wakaanza kuuza vitu, wakaanza kulingana na vile walikuwa wanaambiwa wafanye na hawa prophets. Wakauza karibu kila kitu. Hata nisikia hiyo maneno nikakumbuka huyo mama alikuwa amekuja kazini mwangu akaniambia, nilipeana kitanda yangu na ningetaka uniundie kitanda ingine. Mimi nikafikiria pengine ni alipeana kwa sababu yeye ni mkarimu sana, alipea yule mtu ambaye hakuwa. Na wakati nilikuwa nashikanisha hiyo maneno ya haya na yale mengine, nikaona kweli wakati huo alikuwa anafanya nini, ndiye sasa alikuwa ameshikwa koo kabisa. Sasa alikuwa ameambiwa uza vitu vyao vyote. Kukati the story short, kama wiki moja tu ndiye niliambiwa hiyo maneno, nikaelezwa huyo bwana alifukuza bibi yake akaenda sijui upande wa Nyeri, na huyo bwana akaeleza watoto wake, huyo akamweleza hivyo, msije mkajua huyo ni mama yenu. That is a life story, na hivyo ndivyo ilivyo. Sasa nikilinganisha hiyo maneno juu hata huyo mwalimu sasa nikimpigia simu, nilijaribu kumpigia simu, hachukui simu, na tulikuwa tunaongea naye, hanichukulii hata simu mimi. Boma yake imeisha, imeisha kabisa. Ni kwa sababu ya vile mke wake alinyemelewa, akaenda kwa waganga au kwa wale watu wanajiita wanabii au wanajiita watu wa kuona mambo na maneno na kusolve maneno. Sasa hiyo nyumba imeisha hivyo. Hiyo haijaandikwa kwa Biblia, hiyo iko hapa Nyahururu. Amen. Ndiyo maana nilikuwa nataka kusema, inaweza ongezwa volume kidogo. Ndiyo maana nilikuwa nataka kusema, when you come to prayer, pray as if you will not pray tomorrow, because you don't know tomorrow whether you will get that chance to pray again. Hatujui kama nikitoka hapa nikienda nyumbani nitakutana na nini au kutakuwa aje nikose kuomba. Kwa hivyo wakati tunaingia kwa maombi ya asubuhi, tunaomba, tunalilia Bwana. Hata ukililia Bwana watu waanze kukucheka, wewe wachana na wao, but you are protecting your family through prayer. You are protecting the church through prayer. Hawa watoto tunaona ni wazuri sana. You don't know their future, kama watanyemelewa kama vile shetani alinyemelea Eva katika shamba la Eden, akamnyemelea, akamweleza hiyo sio vile Mungu alikuwa anataka. Hata mnaona hawa Gen Z sio vile sisi tulilewa. Si wazazi mnakubaliana hivyo? Hata nyumbani vile unaona wamekuwa wazito kwa serikali, hata kwa serikali yako ya nyumba ndivyo wako wazito. Ukiwaeleza enda funga kabuzi pande ile, wanasema si ni mimi nimefunga mara mingi, hebu nani aende akafunge yeye hata yeye. Unaona, wanaleta vijisababu mingi sana. We don't know what kind of church will be brought after we go. Hatujui, na hatuna shida, hatuombei hiyo. Tunasema tu maombi imekuwa too much. Si mambo ni mingi ya kuomba, ni mengi sana ya kuomba. Hata usiku mzima huwezi maliza maombi ile unataka kuomba, huwezi maliza. Ingine utasahau, lakini inastahili kuombewa. Yesu tuliona alienda kwa mlima ya Gethsemane, akalia sana na akalia sana, akaomba usiku wote mzima, akaomba.
Na akaombea hawa waliokuwa na wao, hata Mungu atasaidia hawa, because they don't know when the enemy will strike. Hatujui adui atagonga pande gani. So we have to extend our prayers. We have to raise our prayers everywhere so that we may protect ourselves and protect the others and even the church of God. Yesu hakuwa anajiombea yeye mwenyewe, alikuwa anaomba kwa ajili ya sisi tusimame hapa wakati kama huu, tuseme yeye ni Bwana, tutoe ushuhuda ya kwamba ameshinda. Ni kwa sababu kama hiyo kikombe alikuwa anaombea kingeondolewa, hatungekuwa tumesimama hapa. Lakini Mungu akasema, thy will is that you die so that you may save the church of God. Ate, ni heri hata kama unaomba ni kuondolea hii kikombe, ni lazima utakufa ili ukatengeneze kanisa la baadaye. Na hiyo kanisa la baadaye ni sisi saa hii. Kwa hivyo hata wewe wakati ule unaomba, ukiomba, ukiomba, Baba yangu, Mungu wangu, niondoe kwa shinda ya magonjwa, na kama sio vile, let your will be done. Ni kwa sababu hata wale waliokuwa wakipofu kutoka kuzaliwa, haikuwa makosa yao, haikuwa makosa ya wazazi wao, haikuwa makosa ya anybody, but they were like that so that the word of God may be glorified. Amen. Hata wewe pengine utapitia shida hapa na pale, lakini ukifunga hii shida yote na ueleze Mungu, let your will be done, Mungu hatakuachilia, atakuwa na wewe mpaka mwisho wa dahari. Amen. Maombi ni mazuri na maombi ni mzuri. Na Mungu ni mwema. Tutapanga hiyo maneno ya maombi. Wale wanasaa na tufungue ile mlango. Ukiomba usikie yote imeisha, unatoka tu. Mwingine anaendelea, anatoka tu. Mwingine anaendelea, mnatoka tu. Tuone vile Mungu atakufanyia. Ulezi wako hata kama ulikuwa mdogo, hata kama ulikuwa na shida, Mungu atauinua. Na hakika utaona Bwana akitenda mambo makubwa. Usijidharau, usiangalie kama ni wachungaji wanastahili kuomba sana. Hata wewe ukiwa pahali huko unastahili kuomba zaidi. Ni kwa sababu maisha ni yako, mateso ni yako. Kama kungekuwa na shida itakuwa yako. Kwa hivyo unastahili kuomba, na usiombe kama umebakisha zingine. Omba umalize, kesho Mungu atakupatia ingine, umalize. Amen. Wakati ule tulikuwa hapa, wakati huo mwingine, nakumbuka brother Dongo ndiye alisoma kuhusu mzabibu, the true vine. Sasa hiyo ndio nilikuwa nimepanga tutasikia neno la hiyo ingine imekuja tu nikiomba. Wakati nilipokuwa nikiomba nikaona sijamaliza maombi yangu, nikaona pengine wengine wanacheza, wengine hata hawajali kama ni maombi ya nini. Mungu akanipatia hiyo neno na ni mzuri. The true vine. Mchungaji wa siku hiyo ambaye ni Brother Dongo, na ataenda bari kwa neno hilo, Na maneno mengine. Alitusomea kuhusu the vine. John 15. John 15 from verse 1. Tusomee sister yangu. Sitakaa sana na ninajua hii ujumbe sitaumaliza, lakini nitaukataza kwa sababu ni kama part 2 ya pahali Brother Dongo alifikisha. 15 from verse 1. Aha.
Baba yangu ndiye mkulima.
Aha.
Kila tawi ndani yangu lizaalo huliondoa, na kila tawi lizaalo hulifasa.
Yes. Hebu kwanza tufikishe hapo. Yesu akasema, I am the true vine and my Father is the gardener. Vine ni nini? Kwanza tuchabulie vine ni nini? Vine ni mti ambaye ulikuwa unapandwa sana na Waisraeli. Na mimi sijaona vine msabibu. Nani ameishaona hiyo msabibu? Be frank and tell me, utueleze inakuaga aje? Mchungaji, umewahi ona? Ni kusikia tu, hata mimi nausikianga tu vine, lakini nasikia inatoanga matunda ambaye ilikuwa inafinywa, inatoa nini? Wine. Very good. Inatoa wine, na hiyo wine ilikuwa inatumika sana sana kwa pengine maibada mingi za wakati huo. So Jesus is the true vine. Na tunajua Yesu ako na majina mengi sana. Sasa hii tumesikia Yesu ni true vine. Ukienda kwa wanyama, Yesu ni Simba wa Yuda. Amen. Yesu ni Simba wa Yuda. Ukienda kwa mchanga, he is the rock. Haya, tukienda kwa nini ingine, tuchaburiane tuone ni nini anaitwa jina lingine gani? Simba wa Yuda. Mchungaji ingine? Eh? Mwamba imara. Yes, he is the rock. Mwamba imara. Ulikuwa na ingine? Bwana wa mabwana. Ukienda kwa ni nini, kwa Rura, yeye ni Bwana wa mabwana. Collins, mfalme wa wafalme. Bwana wa mabwana, mfalme wa mafalme. Hata wewe yako sister yako. Eh? Simba wa Yuda. Yeye ni Simba wa Yuda. Majina yote mema ni majina ya Bwana, si ndio tunaibanga? Majina yote mema, majina yote ya nguvu ni ya Bwana. Sasa hapa tumejua ya kwamba Yesu is the true vine and my Father is the gardener. Sasa tuingie kwa shamba. Tukiingia kwa shamba, kuna kuanga na mahindi, kuna kuanga na mbosho, kuna kuanga na ngano, kuna kuanga na matunda. Sasa katika hiyo shamba, mwenye hiyo shamba ni nani? Ni Mungu, kama vile tumeelezwa. Naye Yesu ni msabibu, he is the wine, ni msabibu huyo wa kweli, na baba yake ndiye mwenye hiyo shamba. Sasa shamba, mwenye shamba anafanya vile anataka na shamba lake. Sini, mwenye shamba anapanda ngano, anapanda mahindi. Sasa mwenye shamba akikatakata hiyo mahindi, utamuuliza swali? Ni kwa sababu ni yake. Kwa hivyo hii sasa, hii msabibu, Yesu ndiye msabibu na Mungu Ndiye mwenye hiyo shamba. Biblia inasema hapo mbele tukienda, he cuts every branch in me that bears no fruits. Kila tawi ambalo halina matunda yeye hulikata na kuifanya nini? Kulichoma. Anakata na kuliichoma. Tunajua matawi mengi yanakuanga hohehahe, majani mengine yanakuanga haina kitu inasaidia. Hata kuko na majani mengine tunajua yanaitwa parasites. Sasa huyo mumea unakuja unajishikilia kwa hii mti, unaanza kumea. Si tumewahi kuona hiyo? Sasa hiyo miti, mwenye miti, mwenye shamba anakuja anakata, anaondoa. Na ili isije kwa iende kwa msabibu mwingine, anaenda anachoma hayo. Nataka tuende pole, tutajua tuna tutafika. He cuts every branch that bears no fruits, while every branch that does not bear fruit, he prunes. Hebu tusomee mstari wa 2 umalize hapo. Soma tu ukiwa umekaa tu. Juu tutasoma mara mingi.
Mstari wa 2, kila tawi ndani yangu lizahalo, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizahalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Huliondoa, Kila, soma kila
Kila tawi lizahalo
lisaharo
hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Hiyo ni kusema lisaharo. Yako inasema nini mchungaji?
Lizaalo hiyo.
Aha. Aha. Okay, lile lizaalo hulisafisha ili ziweze kuzaa zaidi. Kwa hivyo hapa kuko na matawi mara mbili. Iko moja inakatwa kabisa, yote inawekwa kwa moto. Hiyo hata haina katunda hata kamoja. Hiyo hata inachokesha tu mti, inakula tu mchanga ya bure. Hiyo anaikata. Na iko ingine inazaa tu mazao fugufugu kidogo. Hiyo anaiprune. Kiingereza inasema ni pruning. Pruning, mwenye shamba anaendanga na pruning, wengine wanaenda na kaso, wana prune ile matawi matawi tubaya tubaya, ili hiyo anabakisha iweze kuzaa zaidi. Amen. Mzee Isaac, tuko pamoja? Thank you so much. Sasa tukiendelea akiendelea kuprune, hebu tusikie vile kunaendanga. You are already clean because the word I have spoken to you. Remain in me and I will remain with you. No branch can bear fruits by itself. It must remain in the vine. Neither can you bear fruits unless you remain in me. Tumalizie hapo mstari wa 4.
Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi haliwezi peke yake kuzaa matunda lisilobaki katika mzabibu, hali kadhalika nanyi hamuwezi kuzaa matunda msipokaa ndani yangu.
Okay. We are the branches. Sisi ndiye matawi. Baba ndiye mwenye shamba, sisi ndiye matawi. Colin, saa ngapi? Tools zimekujiwa? Okay.
When pruning, wakati wa kufanyiwa pruning, inakuanga uchungu au inakuanga uchungu. Amen. Wakati mwenye shamba ana prune, kuna kuanga na vita kwa tawi na panga au saw. Ni kwa sababu inakatwa hivi, inasikia uchungu, uchungu kabisa, lakini baadaye inasikia mzuri. Wakati mpendwa unafanywa pruning, usisikie uchungu. Hata ukienda hospitali useme mwiba umedunga hapa, daktari hakuhurumii, anakulazisha chini, anakukalia, anaanza kukutoa hiyo mimba au hiyo kidonda anakisafisha. Hata upige duru, shauri yako, bora tu afanye kazi yake. If you don't bear fruits, you will be, or if you bear fruits which are small, you will be pruned. Kama mazao yako ya utakatifu, ya wokovu ni kidogo, lazima ufanywe pruning na Mungu. Na ukifanywa pruning, ujue ya kwamba Mungu anakupenda. Ni kwa sababu wewe hukuanguka kwa ile tawi la kuchomwa, lakini umeonyesha uko na tumatunda tudogo, twingine ni tudhaifu. Kwa hivyo hata akikularisha chini, Mungu akuanze kukuprune, utasikia uchungu, lakini baadaye utasikia raha, baadaye utasikia mzuri.
Kwa sababu nguo za shamba.